Yule mwanangu ulipokuja geto mpaka sasa hivi hujaja tena. Mimi nimekumisi sana Zara, wewe mwenyewe unaelewa. Eh? Fanya basi mishemishe nini kama vipi tuende tukagusane gusane hivyo tuchangamshe viungo.
Ah, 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 yeah. Oh yeah. Oh, oh. Dunia ina mengi ya ajabu.
Ah, penzi langu mimi na wewe Amina lazima liwe mfano. Mm? Na siwezi kuishi na wewe kama navyoishi na hili furushi la udaga.
Sawa. Mimi si ndo furushi la udaga?
Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu.
Vipi?
Safi mama mtu, vipi?
Shwari.
Fresh, mbona haya mbio mbio na kuona unatokea kule unakimbia kimbia wapi tena?
Kuna sehemu naelekea mara moja.
Ah, sasa tena afadhali nimekuona. Toka siku ile mwanangu ulipokuja geto mpaka sasa hivi hujaja tena. Mimi nimekumisi sana Zara, wewe mwenyewe unaelewa. Eh? Fanya basi mishemishe nini kama vipi tuende tukagusane gusane hivyo tuchangamshe viungo.
Siko sawa, nina matatizo kwenye familia yangu. Naomba uniache.
Ah, sasa Zara, unaposema una matatizo huko nyumbani kwako, eh? Matatizo yako faraja yako si huwa ni mimi? Mimi si ndo huwa nakutoa hizo stress? Eh? Wewe mwenyewe ushasema kwamba Kidudu wewe ndo faraja yangu, wewe ndo mtu wa kunitoa stress zangu. Sasa inakuwaje au kama unaniambia una mashida alafu mimi nakwambia twende zetu tukachachuane unakataa? Shida nini? Twende basi mama.
Kidudu, kuwa mwelewa. Mbona kila siku unaniambia nakukubalia? Leo nina matatizo, naomba unielewe. Siko sawa.
Ah.
Hivi una matatizo gani? Eh? Nikwambie mara ngapi siko sawa huwezi kunielewa? Yaani mume wangu anichanganye, mwipo wangu anichanganye, na wewe mwenyewe unichanganye. Toa upumbavu wako hapa.
Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double.
Eh. Niambie shemeji.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, kwema?
Sio kwema shemeji yangu. Yaani kiukweli shemeji, mimi ndoa nadhani imenishinda kabisa. Yaani shemeji, tangu nimeolewa mimi sijawahi kupata amani. Kila siku ni makelele ndani na mume wangu. Ananitukana, ananipiga, ananisema vibaya. Yaani kiufupi huyu mwanaume hapana, ni avumiliki. Kula kwangu penyewe imekuwa shida. Anaondoka asubuhi, haniachii hata hela ya kula.
Naanza kuzurura huko mitaani namtafuta. Namkuta yuko na vijana wa ajabu ajabu tu, eti ndo marafiki zake, wahuni wahuni tu wavuta bangi. Nikifika pale nikamwomba hela, wanaanza kunicheka, yaani kama vile mimi ni mwendawazimu. Ikitokea akija nyumbani nikamweleza, hataki hata kunielewa kabisa. Kiukweli shem, mimi ndoa imenishinda. Yaani imenishinda, ni bora tu tuachane.
Lakini ndoa kuna muda inahitaji uvumilivu sana.
Kama ni kumvumilia mdogo wako, nimemvumilia sana mpaka imefika hatua mimi nimechoka. Yaani huyu ndugu yako hamna mwanamke anaweza akamvumilia. Hata hivyo ni mimi tu. Mwanaume gani ambaye yani yeye kila siku ni makelele? Haambiliki. Nikisema nikae naye nimueleze matatizo yake, basi mume wangu jitahidi ubadilike, hataki kunielewa. Yaani nikiongea ndo naonekana mbaya, nitapigwa mimi. Yaani ni mwanaume ambaye hana huruma, ni mnyanyasaji wa kijinsia huyu. Yaani mimi shem kwa kweli hapana. Mimi huyu ndugu yako hamna. Nimefika mwisho.
Ndoa kuna muda inahitaji uvumilivu sana. Hilo nalielewa. Hata mjomba alinipigia simu akaniambia. Ya. Sema tu hapa katikati kuna mambo yameingiliana na nina ratiba nyingi sana. Ila najaribu kuweka mambo sawa. Kama nikifanikiwa, basi wiki ijayo nitafunga safari, nitakuwa huko.
Yaani mjomba mwenyewe angekuwa ni wa kunisaidia, angekuwa ameshanisaidia. Alikuja hapa nikamueleza matatizo yote ninayoyapitia humu ndani. Lakini sijaona mabadiliko yoyote. Yaani mimi msaada wa mjomba hata siuoni. Kiukweli shemeji yangu, naomba tu nisaidie wewe kama wewe. Nahitaji msaada wenu.
Mimi ninachotaka nije tulizungumze mama. Litaisha, kuwa na amani.
Sawa shem. Na kitu kingine ambacho kimeniuma moyo wangu mpaka ikabidi nikupigie shemeji. Huyu mdogo wako ni amezidi. Yaani shem, leo nimemkuta yupo anaongea na mwanamke wake kwenye simu. Wananijadili, wananiponda, mume wangu anaongea maneno mabaya mbele ya yule mwanamke. Anaanza kumwambia, yaani mimi huyu mwanamke usione ninaishi naye, simpendi hata kidogo. Mtu mwenyewe simuelewi, amekaa kama anaenda kama anarudi. Yaani naishi naye tu kama gunia la udaga. Uweze ukautafuna mpaka uwe na maji pembeni. Sijui nini na nini na nini. Anaongea maneno mabaya shemeji. Yaani nilijisikia vibaya, nimejikuta tu ninalia, nimeumia moyo wangu shemeji. Yaani hata kama ungekuwa ni wewe hapa, yaani nadhani hadi ungezimia.
Ah, pole sana ise. Pole sana. Basi sawa, wewe kuwa na amani. Mimi nitakuja na tutalimaliza hilo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitashukuru sana kama utanisaidia shemeji yangu.
Haya, sawa shemeji yangu.
Odi. Odi.
Ah, mjomba.
Naam mjomba.
Karibu mjomba.
Asante sana. Za hapa?
Ni nzuri.
Vipi, unaendeleaje?
Mimi niko poa. Shikamoo mjomba.
Marhaba, za hapa?
Ni nzuri.
Ehe. Vipi mama yako, nimemkuta?
Hapana. Mama ameondoka toka asubuhi.
Ameenda wapi?
Sijui, kaondoka tu.
Huyu mwanamke naye kiguna njia. Nafikiri wacha tu nimsubiri.
Haya, karibu ndani mjomba.
Ah. Mjomba, na joto lote hili unanikaribisha ndani? Acha tu mjomba, mimi nitamsubiri hapa hapa. Mtolee kiti.
Ndani mjomba.
Ah, haina shida. Halo dada.
Halo.
Habari za saizi dadangu?
Salama kaka, sijui wewe.
Ah, njema dada. Sasa najua sikukupigia simu, lakini nimekuja hapa, nipo nyumbani kwako nikiamini kwamba ningeweza kukukuta, lakini kwa bahati mbaya sijakukuta dadangu. Mimi kilichonileta hapa dadangu, kuna mambo mawili matatu nataka tuyazungumze, lakini kubwa kabisa na la msingi dadangu, nia ni kukuomba msamaha pale nilipokosea. Najua mimi nikiwa kama mwanaume nilitumia kiburi, nikatumia mabavu kuweza kumuozesha yule mtoto wetu Mwali Bi Neema kwa mwanaume ambaye wewe hukumridhia na hata yeye mwenyewe pia hakumridhia. Nimekuja hapa dada yangu kukuomba msamaha. Ndugu yako nimeshayatambua makosa yangu, nimekosea sana. Yule mwanaume jamani, sio mtu kidudu mtu kama anavyojiita mwenyewe kwa jina lake la mtaani, nasikia anajiita Kidudu. Kwa hiyo dada yangu, mimi nimekuja hapa nikuombe msamaha, pia tuweze kujadiliana ni kwa namna gani tunaweza tukamtoa mtoto katika makucha ya yule bwana. Dada yangu, mimi ni mkosaji, naweza nikawa mwanaume nimetumia mabavu, sina budi kukuangukia miguuni kwako dada yangu, uje tuyajadili masuala yote ambayo mimi nimekuwa nimeyakosea, pia tuyaweke sawa na tuzimalize hizi tofauti ambazo zilikuwepo baina yangu mimi na wewe kwa kipindi chote ambacho huyu mtoto yupo katika hii ndoa. Tafadhali dadangu, nakuomba sana.
Sawa kakangu, nimekusikia vizuri tu na nimekuelewa. Ila nikwambie kitu kimoja. Hivi wewe si ulijifanya ni mwanaume ambaye umekamilika,
Ukaamua kutumia mabavu yako kwenda kumwozesha mtoto wangu kwa mwanaume ambaye sio sahihi, si ndio? Kwa hiyo basi, kama anapatwa na matatizo yoyote,
hayo matatizo naomba udili nayo wewe mwenyewe, usinihusishe kwa chochote kile. Si uliona utamu kupata pesa eh? Basi pia na hayo matatizo enjoy vile vile kama ulivyoenjoy kutumia hela.
Sasa dada, na wewe ndo mkubwa katika familia, ukiongea maneno hayo dadangu, unakuwa kama vile umenisusia. Hapo udugu unakuwa umala, udugu unakuwa umeisha. Nalijua gubu la familia yetu dadangu. Hayo maneno uliyosema hapo hujayasema kwa heri, na mimi sitaki kupata laana kutoka kwako mkubwa wangu. Nakuomba sana dadangu, tuweke tofauti zetu pembeni. Naomba unitolee iko kinyongo ulichokuwa nacho, uje tuyajadili, tujue ni namna gani tunajenga, kwa sababu mwisho wa siku yule mtoto ni wa kwetu sisi. Akiharibikiwa yule mtoto, hilo tikiti bovu Waswahili wanasema linakuwa katika shamba letu sisi, kwa hiyo linakuwa la kwetu. Kwa hivyo naomba dadangu tuje tujadiliane kabla mambo hayajafika pabaya. Nakuomba sana dadangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, nipo nyumbani kwako hapa, mimi nakusubiri na siondoki dada mpaka utakapokuja.
Wewe wala hata usijisumbue kupoteza muda wako ndugu yangu. Mimi nimetoka, sipo hata nyumbani na nimeenda mbali tu. Huenda nikarudi usiku au nisirudi kabisa.
Kwa hiyo acha nijifikirie, endapo nitajisikia kujadili na wewe kuhusiana na hilo
swala, nitakwambia tuzungumze. Kwa heri.
Dada. Halo? Halo?
Yaani kimemramba ndo sasa hivi ananikumbuka mimi. Wakati namwambia ulikuwa wapi? Shenzi ni.
Ai ngondo. Priska! Priska!
Abe.
Njoo mjomba. Mjomba, acha mimi niende bana.
Mjomba, mbona haraka haraka hivyo?
Mama yako tayari nishazungumza naye kwenye simu, tumepeana tu maelekezo mpaka wakati mwingine nitakuja nafikiri.
Lakini mjomba anapika, si bora hata usubirie kula.
Mjomba, muda tayari umeshanitupa mkono, ila usijali, wakati mwingine nikija mama nitakula, hata usio na hofu.
Hata maji mjomba?
Wakati mwingine anko.
Haya.
We Neema.
Nikajua na leo utaondoka bila kuniachia hela ili nianze kuzurura huko mitaani na kutafuta. Au umejiongeza mapema? Leo maajabu sana. Kujiongeza na kuniachia hela mapema tena 10,000. Siku zote ungekuwa hivyo, ingekuwa raha sana. Mara nishazoea naachiwa 1,000, 500, leo 10,000. Au kwa sababu kuna mgeni anakuja ndio maana ukaamua ujiongeze mapema. Kweli karibu mgeni wenyeji tupone. Asante.
Umenizoea sana, si ndio?
Kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa